Tofauti kidogo. Kwamba hayo yaliyozungumzwa leo yamezungumzwa hivyo, kama kuna mtu ameshangaa then amekuwa hafanyi tafakari ya kutosha ya maneno ambayo tumeyasema siku za nyuma. Nilizungumza hii habari ya kikosi kazi fairly extensively kwenye hotuba yangu ya siku ya mwaka mpya,
Ndio.
na nilisema kwamba huo mchakato tulioambiwa ni mchakato wa baraza la vyama, si ndivyo walivyosema wakati ule?
Ndio.
Haya mambo ni ya baraza la vyama. Kwenye hotuba yangu ya kufunga mwaka nilisema huo ni mchakato wa Ikulu
Yes.
na lengo lake ni kuisaidia CCM kwa kuhakikisha kwamba wanatuondoa kwenye mchakato wa katiba.
Ndio.
Nilisema kwamba washiriki wa hicho kikosi kazi ni wana CCM au ni washirika wa wote, nilisema wote ni wana CCM au ni washirika wa CCM wa muda mrefu.
Ndio.
Nilisema wote, lakini nilisema mchakato ule ni wa CCM. Leo mama amesemaje? Amesema kwamba huu mchakato uko chini yake, au mimi nimemsikia peke yangu akisema hivyo?
No, amesema.
Amesema walikuwa wanaripoti kwake, walituambia kwamba kina Zitto walituambia kwamba huu ni mchakato wa baraza la vyama,
Ndio.
kumbe ni mchakato wa Ikulu, mchakato wa CCM.
Ndio.
Lengo lake wala sio mabadiliko. Ukiangalia hata alichozungumza juu ya tume huru, juu ya tume ya uchaguzi, haja promise chochote juu ya tume ya uchaguzi, hajasema
Ndio.
hiyo ni kitu gani hiyo, the so called tume huru. She was absolutely contemptuous of the idea ya tume huru. Mkaangalia huko kwingine ambako inadaiwa wana the so called tume huru, mbona bado wana migogoro ya kisiasa na wakishatangaza matokeo wanakimbia. Huyu si rais ambaye yuko tayari kufanya hizo minimum reform ambazo tumeambiwa na kina Zitto wiki, kwa zaidi ya wiki. Ni huyu ni mtu ambaye in fact ameshatangaza kwamba atakuwa rais 2025. Meaning what? Meaning kwamba atatumia tume hii hii na structure nzima ya serikali ambayo imetumika miaka yote kuiba uchaguzi, kuhakikisha anaiba uchaguzi. Ndio maana ya kauli yake ya leo. Kwa hiyo kitu muhimu ni kwamba ametuondolea, kwangu mimi ametuondolea wasiwasi kabisa, wasiwasi kwamba katika hicho kikosi kazi kuna wana mageuzi mle. Hakuna, wote ni watu wake, na atawaajiri for the next, watakuwa naye wamejihakikishia ajira kwa miaka 9 kwa maneno yake. Kuna wapo ambao hatukuwa na shida na shaka nao kabisa. Hawa kina Mukandala hawa Zao za miaka yote, eh?
Oh, mhm.
Na hawa maprofesa wake wa Reddit, kina Bernadetta Killian, kina Makulilo,
Ndio.
wale ni watu ambao wame justify wizi na uharibifu wa chaguzi zetu za nyuma, especially 2020. Ripoti ya Reddit ya 2020 ni ya hovyo kuliko ripoti nyingine yoyote ambayo wameitoa tangu 95.
Ndio.
Lakini zote zimekuwa zinasema uchaguzi ulikuwa haki na wa huru na wa haki, and then wanatoa vimaneno maneno hapo, wanaweka vilakini lakini.
Ndio.
2020 wala hakukuwa na lakini. Kwa hiyo wale kama kuna watu walikuwa hawafahamu, sasa wamefahamu. Wengine ni vibaraka wao wa siku zote, hawa wa vyama visivyokuwa na nini na wanachama, hivi vyama vya kwenye mabriefcase na kwenye makaratasi ya msajili wa vyama hivyo havina shida sana. Kitu muhimu ni kwamba amemuexpose Zitto Kabwe na ACT. Amesema, kama mlimsikiliza sawasawa, amesemaje juu ya Zanzibar?
Imenipita.
Tumeituliza Zanzibar, tumeituliza Zanzibar.
Zanzibar.
Zanzibar wameitulizaje? Kwa kutoa makamu wa rais na mawaziri wawili. Hakuna chochote walichotoa zaidi ya hiyo, na pengine navyosikia sikia vile vile wamegawagawa hela kwa hapa na pale. Ndio maana wameituliza Zanzibar. Basically wameinunua ACT, ndio maana wameituliza Zanzibar. Sasa amemuexpose Zitto Kabwe na ACT yake. Maana yake ni kwamba sasa watakuja kutuambia nini sisi tunaotaka mabadiliko katika nchi yetu? Kwa katika vyama vya siasa ambavyo vina haki ya kuitwa vyama vya upinzani,
Ndio.
ACT haina haki tena ya kuendelea kuitwa chama cha upinzani. Katika vyama vinavyotaka mabadiliko ya katiba na ya kisiasa katika nchi yetu, ACT haistahili tena kuitwa hivyo, na hiyo imethibitishwa leo. Kwa hiyo rais ametusaidia kuclarify tunasimama na nani, tutasimama na nani upande mmoja, na tutasimama na nani dhidi yetu. Certainly hatutasimama na ACT upande mmoja, kwa sababu ACT iko kwenye kikosi kazi cha rais. Hawataki katiba mpya, hawataki mabadiliko. Hata hiyo the so called tume huru, rais amerepeat mara nyingi, the so called, hakuna lolote.
Ndiyo.
But these people
Hata hiyo ufikiri kwamba tutapata by 2025?
Hatupati kwa maneno ya rais. Sasa namna pekee ya kupata katiba mpya iliyobaki ni kuipata through the hard way, the hard way. Katiba mpya itapatikana through the hard way. Maana yake ni kwamba Itapatikana kwa national mobilization, kwa kuhamasisha taifa. Sasa ACT hawatakuwepo kwenye hiyo, sisi tutakuwa mstari wa mbele. I can say that kwamba sasa chama pekee ambacho ni Chadema. Yeyote mwingine ambaye yuko tayari ajiunge na sisi, sio ajiunge awe mwanachama, ajiunge kwenye mapambano ya kudai katiba mpya.
Ndio.
Hakuna namna nyingine, ni national mobilization. We will get it, tutaipata, but we will have to sweat.
Ndio.
Itakuwa blood, toil and tears. Na huyu rais huyu kwa kauli zake hizi, mambo ya Magufuli yatarudi muda si mrefu, kwa sababu hiyo pressure ya wananchi hataiweza. Pressure ya wananchi hataiweza. Namna pekee atakayojaribu ni kutumia tera, kutumia mabavu, mauaji, utekaji, kesi za uongo, na hiyo itamuexpose kwa wananchi, itamuexpose internationally. Alishaanza kupata a lot of good vibe, a lot of goodwill kimataifa, ataipoteza kwa sababu tukianza shughuli, tukianza national mobilization, itabidi aamue aturuhusu tuzungumze na Watanzania kokote au atumie umagufuli kutuzuia.
Ndio.
Na akitumia umagufuli kutuzuia hatafanikiwa, ataumiza watu, lakini hatafanikiwa, hatafanikiwa. Kwa hiyo ndiyo njia ambayo imebaki ya nini? Ya kupatia katiba mpya through blood, toil and tears.
Yes.
Si vingine. Kwa jinsi ambavyo amezungumza na kwa jinsi anavyoonekana ndivyo alivyo. Wawezeshaji wake na hawa wa leo. Sasa nizungumze one final point alafu muulize maswali.
Sawa.
Mzee Haidari amesema kwamba kutakuwa na Government of National Unity
Tanganyika.
Tanganyika. Mimi naomba kushauriana, kutofautiana naye.
Yes.
Siasa za Zanzibar sio siasa za Tanganyika. Zanzibar imekuwa evenly divided, imekuwa divided katikati tangu uchaguzi wa kwanza kabisa wa mwaka 95. Zanzibar iko divided down the middle. Unaweza ukazungumza serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar kwa sababu hiyo. Tanganyika inaelekea huko huko kama hatuko tayari. Tunaelekea huko huko kuwa evenly divided kati ya CCM na Chadema. ACT Wazalendo ni jina kubwa, tuna kelele nyingi. Ni Zanzibar sawa, kwa sababu Zanzibar wamerithi hiyo nationalist power base ya nini ya Maalim Seif, ya Maalim Seif.
Yes.
Bara wana nini? Bara wako wapi? Bara ACT wako wapi?
Wa kuunda Government of National Unity na CCM? Wako wapi? Niambieni.